Wananchi wengi wamejitokeza kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo limekamilika hii leo Agosti 11 mkoani Geita na Kagera baada ya kufanyika kwa siku 7 kuanzia Agosti 5, 2024. Kamera yetu ya Uchaguzi TV imeshuhudia uwepo wa wananchi wengi vituoni, hususan vijana, ambapo kwenye baadhi ya maeneo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ililazimika kuongeza vifaa na watendaji. Wakizungumzia mwenendo wa zoezi hilo, afisa mwandikishaji wa halmashauri ya Geita mji Bwana Yered Nyenzi na afisa mwandikishaji wa halmashauri ya wilaya ya Geita Bisara Yohana wanasema.
Sisi katika jimbo la Geita mji tumeanza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kuanzia tarehe 5, tunamaliza leo tarehe 11, ni siku 7, na kuna mambo kadhaa ambayo ningetamani kuyafafanua kwa namna ambavyo zoezi limeenda. Jambo la kwanza, tumekuwa na mwitikio mzuri sana wa wananchi kwenye eneo la kujitokeza kwa kujiandikisha na wale wanaoboresha taarifa zao. Wastani wetu tumegundua kwamba angalau kwa siku hawapungui wananchi 10,000 ambao wanajitokeza. Kati yao unaweza ukaona wastani wa wananchi 8,000 ni wananchi wapya ambao ni wapiga kura wapya, kwa maana waliotimiza miaka 18 au wale wanaotarajia kutimiza miaka 18 mwaka ujao ili waweze kupiga kura. Lakini na takribani wapiga kura 2,000 hivi kwa siku ambao hao wanaboresha taarifa zao kutokana na kwamba ama wamehamia maeneo haya ama kadi zao zina changamoto kama ambavyo mwongozo unasema. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niwapongeze wananchi wa jimbo la Geita mji kwa namna ambavyo wamekuwa na mwitikio mzuri, vijana kwa wazee, watu wazima, na mchanganyiko ni mzuri wa namna ambavyo watu wanajitokeza. Kwa hiyo kwa kweli kwa eneo hilo wamefanya vizuri sana. Kama unavyoona mwitikio umekuwa ni mkubwa. Yapo maeneo ambayo tulilazimika kuongeza hivi vifaa ili kuendana na kasi ya mwitikio wa watu, na tumeona jinsi ambavyo vifaa vinasaidia.
Zoezi lilianza tarehe 5 na linatarajia kukamilika leo tarehe 11, na watu wamejitokeza kwa wingi sana, hasa wapiga kura wapya ambao ni vijana, na tunatarajia kwamba tutakamilisha kwa malengo ambayo tulikuwa tumeyakusudia. Kwa maeneo ambayo wapiga kura walijitokeza wengi ni maeneo kama ya Katoro, eneo la Ramgasa, lakini na maeneo mengine ya Kiziba, na tumechukua hatua kwenye maeneo ambayo yalikuwa na wapiga kura wengi, waandikishaji wengi, tumeongeza waandikishaji na tumeongeza mashine. Kwa mfano eneo la Katoro tumeongeza mashine 10, na kwa hiyo tumeongeza waandikishaji na operator wa BVR 20 jumla yao. Kwa hiyo tunategemea kwamba zoezi hili litakamilika kwa ufanisi kama ambavyo tulikuwa tumekusudia kulitekeleza.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wapiga kura waliojiandikisha na kuboresha taarifa zao wameishukuru Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa kuboresha huduma kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa ambayo imerahisisha zoezi hili.
Kwa mara ya kwanza nimeweza kupata kadi yangu hii ya mpiga kura ambayo itaniwezesha mimi kuchagua kiongozi atakayekuwa sahihi ambaye najua anaweza kuniongoza kwa wakati wote katika nchi yangu. Pia nafurahi kwa sababu kwa njia sasa hivi serikali iliyoiweka hii njia ya kutumia sayansi na teknolojia, tumeweza kutumia muda mfupi tu tulipoingia hapo ndani kwenda kuhakikisha tunaandikishwa, ambapo tumetumia dakika takriban 4.
Nimekuja hapa kwenye shule ya msingi Matole kwa ajili ya kuchukua kadi ya mpiga kura. Namshukuru Mungu tumepata kadi kwa wakati, wametumia vizuri.
Nimekuja kwenye kuandikisha kadi ya uchaguzi, lakini huduma yao nimeiona ni nzuri kwa sababu nimefika muda sio mrefu, nimehudumiwa inavyostahili na nimehudumiwa kwa mfupi sana. Dakika 5 ni nyingi wakati nimefika, nimehudumiwa kabla ya dakika 5.
Katoro kweli ni mji ambao una wakazi ya watu wengi sana, na zoezi toka lilivyoanza uandikishaji ni kweli watu walikuwa wanahudhuria sana.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limekamilika kwa mikoa ya Geita na Kagera hii leo Agosti 11, na kwa sasa maandalizi ya uboreshaji wa daftari hilo yanafanyika kwa ajili ya mikoa ya Mwanza na Shinyanga, uboreshaji unaotarajiwa kuanza Agosti 21 hadi 27, 2024 kwa siku 7. Kumbuka tu kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Geita, Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.